Tunaanza na taarifa kuhusu Rais wa Marekani Donald Trump anasema rafiki yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ana fursa kubwa ya kukuza uchumi wa nchi yake. Rais Trump hivi leo alikutana na Kim mjini Hanoi, Vietnam, ambako wote kwa pamoja walishikana mikono kwa muda mfupi kusalimiana mbele ya waandishi wa habari. Mkutano wao rasmi utafanyika kesho Alhamisi, ambapo ajenda kuu ni kujadili utekelezaji wa makubaliano mkutano wa kwanza uliofanyika Singapore mwaka jana kwa lengo la kutokomeza silaha na programu za nyuklia katika peninsula ya Korea. Leo Trump alitumia muda mwingi wakati wa asubuhi kukutana na viongozi wa Vietnam, ambapo pande hizo mbili zilitiana saini mkataba wa kibiashara. Vietnam itanunua ndege za Boeing za Marekani zenye thamani ya mabilioni ya dola. Abdu Shakur Abud ametuandalia taarifa inayoeleza matukio yaliyofanyika Vietnam tangu viongozi hao wawili walipowasili na matarajio yao ya siku za usoni.
Viongozi hao wawili wanatazamiwa kuanza mazungumzo yao rasmi hapo kesho katika hoteli ya kihistoria ya Metropole, ambapo matarajio ni makubwa kuliko ilivyokuwa wakati wa mkutano wao wa Singapore karibu miezi 8 iliyopita. Trump amesema ataridhika ikiwa hakuna majaribio ya makombora wala nyuklia yanafanyika kwa hivi sasa, lakini matarajio ni kupata uhakika kutoka kwa Kim kwamba ana dhamira ya dhati kuanza kuangamiza silaha zake za nyuklia. Mnamo siku ya kwanza huko Hanoi, Rais Trump amekuwa na mazungumzo na Rais Nguyen Phu Trong ambapo walizungumzia ushirikiano wa biashara kati ya nchi zao mbili.
We had a great meeting. We had a meeting with a lot of the representatives, some of
Tumekuwa na mazungumzo na maafisa mbalimbali na tumefanikiwa kukubaliana juu ya biashara na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makubaliano na Boeing na makampuni mengine. Tutatia saini mikataba ya biashara na tunashukuru kwamba tunapunguza nakisi katika biashara kati ya nchi zetu mbili.
Baada ya mkutano wa Ikulu, Rais Trump alipokelewa na Waziri Mkuu Nguyen Xuan Phuc na kusifu maendeleo yaliyofanyika katika taifa hilo la komunisti, akisema ni mfano mzuri kwa Korea Kaskazini na atamwarifu Kim atapokutana naye kwamba akiacha mpango wake wa nyuklia anaweza kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi kama yalivyo huko Vietnam.
And the American delegation to Vietnam for the second.
Trump hajazungumza na waandishi wa habari tangu kuondoka Washington, wakati wakosoaji wakihofia isije kijana wa Pyongyang anamchezea mzee wa Washington. Na katika kujibu leo kwenye ujumbe wake wa Twitter, Trump aliandika, inabidi hao wa Democrats waache kuzungumzia kile ambacho ninabidi kufanya na Korea Kaskazini na wajiulize badala yake kwa nini hawajafanya hivyo mnamo miaka 8 ya utawala Obama. Baada ya mikutano na viongozi wa Hanoi, Trump alianza kutia saini mikataba mikubwa ya biashara na Vietnam, ambapo makampuni mawili ya ndege ya Vietnam yananunua ndege 110 kutoka Boeing zenye thamani ya dola bilioni 15. Kwa upande wake, Kim alikuwa pia na mikutano yake na viongozi wa Vietnam, ingawa kama inavyofahamika ziara zake huwa za siri. Lakini safari hii vyombo vya habari vya nchi yake vimeripoti moja kwa moja kila hatua aliyokuwa anachukua, na wa Korea Kaskazini wamekuwa wakifuatilia kwa karibu. Waziri Mkuu wa Vietnam Phuc amesema kufanyika kwa mkutano huo wa kilele nchini Vietnam ni tukio muhimu sana kwa taifa lake.
Sự kiện này góp phần hiện thực hóa phương châm Việt Nam là thành viên tích cực có trách nhiệm cộng đồng quốc tế được Đảng ta triển khai từ đại hội lần 11 2011, triển khai từ lần 11 2012.
Kwa vile mji mkuu wa Vietnam, Hanoi, umeteuliwa kwa mkutano wa pili wa Korea Kaskazini na Marekani, ni ushahidi kamili kuwa Vietnam inazidi kuwa na jukumu na nafasi muhimu katika kanda nzima na duniani pia.
Trump na Kim wanatazamiwa pia kujaribu kumaliza uhasama wa karibu miaka 70 kati ya nchi zao na kutangaza kumalizika rasmi kwa vita vya Korea. Lakini mkataba kamili wa amani utalazimu kuzihusisha China na Korea Kusini. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.